Bana, hadi sasa hivi ni mwaka mmoja na miezi mitatu tangu mtoto wa Paula pamoja na Marioo wazaliwe, na kwa bahati nzuri kabisa sasa hivi tunamjua vizuri kabisa mtoto huyu na namna ambavyo anaishi na vitu kama hivyo. Na Paula na Kajala sasa hivi wanajitahidi sana kutuonesha timetable ya mtoto huyu kuanzia anapoamka, shughuli ambazo anazifanya na vitu kama hivyo. Zamani ilikuwa ni adimu sana kuona hata ukucha wa Amara, lakini sasa hivi kwa bahati nzuri tunapata kuona namna ambavyo Amara anaishi vizuri kabisa na wazazi wake na vitu kama hivyo. Lakini kuna video ambazo zinazidi kutufurahisha kikweli. Zamani watu wengi walisema kwamba Paula ni kama ameshindwa kujizaa. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa anaongelea kwamba mtoto huyu hajafanana sana na Paula, amefanana na Marioo na vitu kama hivyo. Lakini bana, kuna video ambazo zimeanza kupostiwa hivi karibuni na sasa hivi mtoto huyu anazidi kukua, hivyo sura yake ya kitoto inapotea kabisa na inahamia kwenye sura ya kikubwa kidogo, na utaona jinsi ambavyo amefanana haswa na Paula. Sasa utatazama vizuri kabisa hizi hapa video na unaona sasa hivi ameanza kujifunza kutembea, anatembea vizuri kabisa. Utaangalia hizo video na utaniambia sasa hivi unahisi Paula amefanana kwa asilimia ngapi na mtoto wake, kwa sababu zamani watu wengi walisema kwamba Paula ameshindwa kujizaa na vitu kama hivyo, lakini ukiangalia sasa hivi utagundua kabisa kwamba kweli Paula amejua kujizaa. Mdomo wake, macho yake na rangi ya Amara moja kwa moja ni copyright kabisa na Paula. Nikushukuru sana mtangazaji, anaitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Bana, uwe na siku njema rafiki yangu.